Nimekuwa kizuizini kwa miaka 16. Nilishikwa mnamo tarehe 18 mwezi wa Disemba mwaka wa 98. Nilijipeleka polisi. Nilijipeleka polisi kuchukua ripoti. Sikufuatwa na polisi nikashikwa. Nilijipeleka polisi kupewa ripoti kuhusu maafa ya mke wangu. The person I was accused of murdering was my own wife. That was the hardest part of it.
Ni kadhia ya Peter Ouko mwenye umri wa miaka 44 ambaye amehukumiwa kifungo gerezani kwa kumuua mkewe.
Nina watoto wawili, hunisukuma sana, tuko darasa moja. Niko na msichana wangu last born wako, tuko darasa moja, tunafanya sheria pamoja naye. Kijana ni mkubwa kidogo, yeye anafanya engineering. So vitu zikiharibika pale ata fix, na sisi naye akilemewa upande mwingine tunamwandikia sheria.
Kwenye kona hii katika mojawapo wa afisi zilizoko gereza la Kamiti, Peter anatafuta maarifa kutoka kwa vitabu na mtandao anaoutegemea kupata baadhi ya mafunzo kutoka chuo kikuu cha London.
Ni kulingana na yale mambo nilikuwa nimeyapitia. Jambo ya kwanza, sikuwa nimepata haki. Nikasema ni vizuri nipate kujua sheria zaidi, ndio nipiganie hata wale wengine wanapitia yale mambo ninayapitia, ama wale wanapitia mabaya kuliko yale napitia. Manake nilipoingia gerezani nilipata wengi wanapitia mambo mazito. Kuna watu wameletwa hapa na jamii juu ya shamba, wakawekelewa kesi mzito ndio wapokonywe shamba. So nilipojua haya mambo nikaona, je, nitawasaidia vipi? Sio mimi peke yangu, lakini hawa wazee wanaumia. Wengine ni rika ya babu zangu, wengine ni rika za mababa zangu. So bila ile taaluma, bila kujua sheria ni nini, siwezi nikawasaidia. So nilipopata hiyo fursa ya kusoma na shirika la African Prisons Project kanisaidia, na wazito wengine wawili sitaki kuwataja katika nchi hii yetu, wakaamua nisome. Nami nikaacha uzee kando, nikasema nisome.
Anasema haki imekuwa ikiwakwepa wafungwa wengi kama yeye, na ndio maana akajitosa kwenye mikakati ya kujihamasisha zaidi kuhusu masuala ya kisheria.
Kuna wale wamekaa hapa miaka mingi kuniliko, wameumia. Kuna wazee wameumia hapa miaka 30, miaka 27, saizi 26, mtu ako gerezani. Hakuna jambo hajafundishwa, amepitia kila kitu. Huyu mtu azidi kuzeeka hapa. Mimi hujiuliza atasaidia nchi lini? Asharekebika. Askari wa walinzi wetu washasema huyu mtu asharekebika, lakini bado ako wapi?
Ni hamu yake hii ya kukata kiu cha masomo zaidi ambayo leo ilimfanya kufuzu na diploma ya sheria katika sherehe iliyofana sio haba. Sherehe iliyohudhuriwa na mama mzazi akitaka kuona mwana akiafikia ndoto ya utoto wake.
Na naona amesoma, kwa hiyo brain yake iko sawa. Sasa vile naweza kusema, naweza kushukuru Mungu sana, kwa maana ni Mungu ambaye amefanya hii kazi yote, plus community ya where they are, prison, that environment which they have offered. Na hivi serikali yao ambao wameleta hiyo badiliko, ndio naweza kushukuru.
Peter Ouko, baba wa watoto wawili walio katika chuo kikuu sasa, kielelezo cha msemo usemao panapo nia pana njia. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.